C'est quand même irresponsable kuona mtu unapromettre kitu afu unakosa kutimiza, inaonyesha kwamba unatudanganya na kule kwenye utaenda utatudanganya. Kumbe tunawainterpeller wenyewe walitupromettre kutengeneza barabara, wenyewe walitupromettre kuleta courant, wenyewe walitupromettre kutupatia makazi, wenyewe walitupromettre kumaliza insécurité, watimize mapromesses zao, watimize promesses zao. Raia ya Uvira ikuendaka mkinyo ya mtu imuoblige tupromettre hivi, ni kwa hiari mtu anapromettre, na gisi unapromettre kwa hiari ni lazima utimize promesses zako.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mfuatiliaji wa KTV, karibu kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Barwani Muhenga na siku ya leo basi kwenye Actualite ya Mboka tutakuwa na mada fupi tu ambayo inafahamika kama mradi wa Sojef Mondial. Yaani utafahamu kuhusiana na Sojef ni nini na ni nani kiongozi. Lakini kwa siku ya leo basi mwalikwa wetu anafahamika kwa jina la Yves Malipo. Yves Malipo yeye ndo president wa Sojef Mondial. So ungana nasi hadi tamati ya kipindi, najua utafaidika mengi zaidi.
Ni Kibenge TV.
Karibu ndugu.
Asante sana.
Kwanza kikubwa ningependelea utuambie kwa ufupi kuhusiana na swala zima la utambulisho wa Sojef. Kwani Sojef ni nini, nini maana yake? Maana naona paka kama ni kama sigle. Ninapozungumzia Sojef Mondiale nakuwa namaanisha nini?
Sojef Mondial ni sigle ya Kifaransa, maana yake Solidarité des Jeunes Fuliru Mondial. Mkiswahili ni umoja wa vijana wa Kifuliru ulimwenguni kote. Malengo yetu ni kutetea maintérêts za vijana wa Wafuliru na kutetea vile vile maintérêts za Wafuliru de manière générale kote ambapo wanapatikana. Hapa nyuma mlisikia kulikuwa kasouci kidogo muho Katanga. Batu ya kule walikuwa wa bajeunes ya UNAFEC walikuwa wanajiattaquer kwa ressortissants ya Kivu. Tulichangia na vijana wa Kifuliru wenyewe kukule ajili ya kutafuta masolution kwa ile problème, na Mungu asifiwe, kushakuwa calme déjà. Yani tuna défendre maintérêts za Wafuliru wote, vijana na wakubwa na watoto, mahali kote ambapo wanapatikana.
Kwa hiyo tuko na mtu mkubwa sana bwana Yves, na nasikia furaha sana kuzungumza na wewe siku ya leo. Huenda tukumbuke hapa juzi juzi kwenye kama hii wiki au wiki jana vile mmepokea misaada ya makompyuta zaidi ya kompyuta 8, zaidi ya kompyuta 8 mmepokea kwa ajili ya hii association ambayo ni Sojef Mondial. Sijui kwa kifupi unaweza kutuambia kwamba watakaofaidika na hizi kompyuta au wanafaidika na hiyo association ambayo ni ya Sojef wanakuwa ni watoto wa Kifuliru tu kwenda mbele?
Jambo la kwanza ni lazima ni préciser kompyuta zilifika namna gani na nani alizipana. Honorable Dr. Luc Mulimbalimba Masururu alipromettre jeunesse ya Wafuliru kuwapatia maordinateur. Wakati ile promesse ilitoka, ilikamata muda sababu mnajua alikuwa nje ya nchi, na wakati alirudia alifika kwenye ofisi yetu na akatuambia sasa anakuwa tayari ili kwamba atusaidie zile kompyuta. Basi alituita, tulienda tukazipokea, tukafurahi. Na kazi kubwa ya ile kompyuta itakuwa ni kufungula centre informatique, na wakati wanafungula centre informatique hauwezi ukasélectionner mwenye atakuya mwile centre, awe Mushi awe Murega awe nani, akitaka kufa formation atakia kufa formation,
Donc watakaofaidika ni kabila zote zile.
kabila zote na raia wote wa Uvira. Sasa vijana wa Kifuliru wanaweza kuwa na avantage supplémentaire, formation inaweza kuwa iko ku $10 kwa mfano, lakini wakati ni kijana wa Mfuliru tunaweza tukaitia ku $5. Ile ndio avantage yenyewe itakuwa, lakini mtu yote ule mwenye anaishi Uvira akishakuwa na besoin ya service za ile centre informatique ataipata. Ukishakuja kuphotocopie document hatutakurudisha. Ukishakuja kuimprimer document, peu importe kabila yako, hatutakurudisha, tutamkaribisha. Ukishakuja kufanya formation hatutakurudisha, tutakukaribisha. Yani ile centre da bénéficier kwa watu wote, zaidi spécialement bajeunes ya Kifuliru, na ninabaencourager bajeunes bajifunze ma informatique, na kwa hiyo tunashukuru honorable Mulimbalimba. Entre temps nina profité ile occasion ku interpeller wengine wa prétendant candidat wenye walipostuler na wenye walipromettre Uvira nao waréaliser promesse zao. C'est quand même irresponsable kuona mtu na promettre kitu afu unakosa kutimiza, inaonyesha kwamba unatudanganya na kule kwenye utaenda utatudanganya.
Kumbe tunawainterpeller wenyewe walitupromettre kutengeneza barabara, wenyewe walitupromettre kuleta courant, wenyewe walitupromettre kutupatia makazi, wenyewe walitupromettre kumaliza insécurité, watimize mapromesses zao, watimize promesses zao. Raia ya Uvira ikuendaka mkinyo ya mtu imuoblige tupromettre hivi, ni kwa hiari mtu anapromettre, na gisi unapromettre kwa hiari ni lazima utimize promesses zako.
Ndiyo ndugu bwana Yves, hapa tutizame aliowapa huyu msaada ni mwanambunge.
Ndio.
Na unahisi kwamba jamii itachukulia Sojef vipi? Sojef Mondiale. Kusema kwamba gisi mbunge fulani aliwapa, inaonekana kwamba au ni wapartia ule bwana mbunge. Hichi kitu unachukuliaje?
Nawaza hiyo haiko problème. Mbunge kusaidia raia haiko problème, haimaanishi kama raia wanaadhérer tayari mwile chama. Ni droit yake kusaidia raia, na sisi raia ni droit yetu kupokea msaada kutoka kwa mbunge mwingine alete na yeye tutakamata.
Nyinyi hamna parti.
Hatuna parti John, tuko na parti, hatuwezi kuwa na parti. D'ailleurs watu wako wanasema sema, wanafanya macommentaires zenye hazina maana. Wakati Excellence Rubota alikuya, tulienda mpokea. Rubota haiko mparti mwana mlimbalimba. Wakati Bitakwira alikuya, tulienda mpokea. Bitakwira haiko mparti mwana mlimbalimba. Mwenye anatuinvite tunapashwa enda kumpokea kama ni Mfuliru.
Sawa, na mpaka leo tukisema tuseme Sojef Mondial toka mwanze mpaka leo, sijui mnakuwa na muda gani sasa? Maana inaonekana kwamba mshafanya kazi nyingi, sijui mnakuwa na muda gani tangu mwanze mpaka leo?
Tulifanya maélections ilikuwa le 2 septembre, investiture ikakuwa le 5 octobre mwaka jana, yani à partir ya le 5 octobre tutakuwa déjà tunaeneza inane, na c'est vrai maactivités zetu sha exécuter ziko za mingi sana sana tena.
Inakuwa nyingi sana.
Ndiyo.
Unaweza kutajia hata tano?
Unasema tano, mais nitaweza nikakutajia hata 10. Tulikuwa tunaikala mu cadre ya ku maplaidoyer. Kuko mzee mmoja alitoka Kibungu kule Rubanga, alikuwa na dossier ya notabilité, alikimbilia kwetu. Kuko capitaine wa FARDC alikuwa anaanza mtafuta, nilimuita tu na dossier iliisha. Hapa Uvira kulikuwa dossier Sadi Katolo, ni jeune wa Kifuliru ambaye alinunua groupe électrogène mais ikaonekana inaleta utata. Dossier ilifika mpaka mu conseil de sécurité ya hapa Uvira, tuliingia ndani, tulifanya maenquête, tukatoa rapport. Sur base ya ile rapport dossier ilisha. Tunagérer madossiers za maconflits, tunayua mwalimu mmoja mwenye balipatia numéro matricule wa hapo Kiaya, na kukaonekana kunakuwa mizozano na directrice wake. Tulijaribu kuvingia emo, nilitumana hata délégation Bukavu kwenda ona coordinateur wa ile masomo, dossier ilisha.
Ndiyo, najua tayari ndio ziko nyingi sana, lakini kwa ufupi umeshazungumzia na imeeleweka vile vile. Na tukisema tuseme Sojef inakuwa ni kubwa tayari. Na mnaposema Sojef Mondial, donc ni kwa ajili ya Wafuliru wa dunia nzima, sio hivyo eh? Na mpaka sasa mnakuwa wapi na wapi duniani? Au ni hapa pa Uvira tu Afrika mfano?
Tukianza hapa Uvira, d'abord mu Plaine de la Ruzizi tuko na maantennes mu kila grand centre. Ile ni ya kwanza. Tuko na Sojef Mondial Burundi, na Burundi kila grand centre ya Burundi iko na Sojef Mondial. Tuko na Sojef Mondial mu niveau ya Canada na États-Unis iko pale. Macontacts zinaendelea au point où d'ici là nitatoa décision juu ya Afrique du Sud na France na Australie na Belgique. Mu niveau ya Congo macontacts zishaendelea, zinakuwa ku point ya kumalizika. Kutakuwa Sojef Mondial d'ici là Kinshasa, tutaconfirmer, kunakosa tu confirmation. Kinshasa, Bukavu, Kolwezi, Lubumbashi ishakuwa déjà. Voilà. Donc
Na ni wewe una renye kokote kabisa, ndio rais wa wote kabisa.
Tukisema président ni mimi, président mondial wa Sojef.
Ni wewe.
Ndio.
Sasa ikishabidi mfano mfanye makaa ya ma conférence par exemple, makaa ya ma conférence. Est-ce que una uwezo wa kuwakutanisha wote kabisa na wanakutana sote wa Afrika au mfano watu wa Wafulero wa Asia au mfano Wafulero wa Amerika? Mnaweza mkawakutanisha sote continent nzima?
Unajua kukusanya watu inategemeana na disponibilité yao pia, na leo teknolojia ilitusaidia sana, teknolojia ilitusaidia. Kuna logiciel Zoom, tunaweza kuwa tuko hapa tunaongea na wenzetu wenyewe biko huko mbali bila kujidéplacer à travers Zoom, na vitu vyote vinaenda bila problème. Tuko tunapanga msiku zenye zitakuja kufanya congrès mondial ya vijana wa Fuliru.
Vijana wa Fuliru watatoka mumakata zote za hapa Uvira, watatoka mingini zote za chefferie ya Wafuliru na Plaine de la Ruzizi. Kutakuwa délégation ya Bukavu, délégation ya Kalemie, délégation ya Goma na Burundi. Wenye watakuwa mbali ambao watazuulika wataintervenir par Zoom. Teknologie déjà isha kitu ndio.
Ishaendelea. Naam, huenda tumezungumza mengi sana kiongozi bwana president Ive Malipo. Tumeongea mengi sana, inaonekana kweli uko na charge kubwa. Maana ukuwe president wa watu wote hao inakuwa ni kazi kubwa sana. Huenda ujumbe wa mwisho ili tumalize na wewe.
Ujumbe wa mwisho nataka kuinterpeller d'abord wenzangu vajene Bafuliru, tubakie imara, tuendelee kudéfendre maintérêts za Wafuliru, tusibebwe na kila upepo, kwa maana sasa tunakuwa mapériode ya maéchéances électorales, kuko madiscours nyingi. Kuna wale ambao labda watapenda wasogelee ambao wanatupiganisha sisi ajili ya maintérêts kidogo. Nitaconseiller wenzangu vajene tubaki imara, tutetee kabila letu bila kuwachukia wengine, sauf wale ambao wanatuchukia na sisi tutawachukia. Kuna wale ambao wao wanawaza kama pour que wapate pouvoir il faut waue wengine, bali tutawachukia na tutaendelea kuwapiganisha. Lakini yule ambaye anatafuta pouvoir munjia yenyewe iko halali, na sisi tutaendelea kuishi naye bila tatizo na tutaishi naye vizuri kwa amani na usalama.
Tunakushukuru bwana Ive.
Asante, mimi nakushukuru.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.